Ninayo maagizo machache, twende tukayazingatie. Wakurugenzi wote wa halmashauri kuendelea kuzingatia ratiba ya mtiririko wa matukio yote yaliyotolewa mpaka kufikia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa nini nasisitiza hili? Kila tarehe, kila tukio lina maana yake. Ukiliskip au ukilifanya nje ya tarehe iliyokusudiwa, tayari unatengeneza mgongano wa kimaslahi kwenye tukio zima la uchaguzi linaloenda kufanyika. Mathalani, kama leo iwe ndio tarehe ya kuwaapisha mawakala wa vyama, ukilifanya jambo hilo kesho kwa wale waliochelewa leo, kwako wewe unaweza ukafikiri umewapa favor wale ambao wamechelewa, lakini kwa utaratibu wa kiuchaguzi hao umekwisha kuwapa advantage ya kuja kukata rufaa ya uchaguzi mzima uliofanyika kwa sababu ya kutokuzingatiwa kwa utaratibu uliokuwa umepangwa, na kwa maana hiyo unaenda kuvuruga uchaguzi kama ambavyo ulikuwa umepangwa. Kwa hiyo rai yangu na msisitizo wangu, tuzingatie utaratibu na mtiririko wa miongozo uliotolewa kwa kila kitu kinachotaka kufanyika. Lakini vile vile kwa wasimamizi nao wawe makini kuzingatia maagizo wanayotakiwa kufanya katika kila kilichoelekezwa. Lakini la tatu, wasimamizi hao hao wawe na utamaduni wa kufanya mawasiliano na mamlaka za juu yao katika utatuzi wa kila changamoto wanayokutana nayo ambayo wao wataiona iko nje ya uwezo wao. Lakini nne, kila mwenye dhamana ya kuisemea serikali tuendelee kuwaeleza wananchi wetu mafanikio ya serikali yaliyokwisha kupatikana kwa wananchi wetu kila tunapopata fursa ya kukutana nao.